Ninakupenda Bwana Yesu, kwani sikia niombapo wanipa jibu la maombi napata yote kwako. Uliyo ahidi unapata kwa imani, hauwezi kuniacha mimi, napata yote kwako. Basi jambo kwa wote. Tunaliinua jina la Bwana hata kama tunapitia magumu. Kuonekana leo tupate nafasi ya kukaa hapa na kusema neno la Mungu ni neema kutoka Mungu, kwa sababu kanisa limepitia misukosuko ya vilio na michoko ya safari, lakini Mungu ametuneemesha. Tunasema jina la Mungu lipewe sifa. Nilipopata ujumbe kwamba nitahudumia mkutano wa leo, nilikosa akose tulete neno la faraja, kwa sababu kanisa liko ndani ya kulia. Watu wanapoachwa na mpendwa sawa Papa Joseph ambaye alikuwa akikaa katikati yetu kama mzee mkubwa, ilikuwa heshima kubwa kwetu kuwa na mtu wa miaka ile katikati yetu. Na furaha yetu ni kwamba amepiga vita vizuri na amemaliza mwendo wake. Hata kama familia yake inaweza kufikiri maneno ya dini, dini iko sumu. Dini iko sumu kubwa, kwa sababu na hapa mtu ukikaa hapa akili yako iko dini, pale hauna neema. Dini iko karuho ya ajabu ambayo mtu kuipata hauna muda wa kupata hata dawa, lakini hata ile inaweza kuwa. Tunashukuru Mungu ambaye alitupatia Papa Joseph kwa miaka ambayo tumekaa naye hapa, amelala akishuhudia kweli ya Mungu. Sababu ninakumbuka mbele aende kupanga huko kwenye ameondosha, ametoka na safari ya kuenda, nilikuwa nimemuona mara mbili hapa nyumbani mwake. Papa Joseph amekufa akiwa na furaha. Na alipoona ndugu alikuwa na furaha sana, alikuwa akirudia ndani ya mameditation ambazo tulikuwa tunafanya hapa, ambazo alikuwa anasema ile maneno niko nasikia inaingia mara moja na mifupa na si ndio vile alikuwa anasema pale. Hapa kumwisho nilipofika nyumbani mwake alikuwa hana tena hata muda ya kuweza kusema kabisa, naweza kusimama, nafika pale naweza kumhudumia kwa dakika chache, nimnyangue, nifanye nini. Anafurahi juu ya kifua changu, anasema kumbe Mungu alijua ya kwamba nitapata ndugu. Maneno ambayo mliniambia msiogope, ile maneno inakaa ndani yako. Na mimi nilimwambia neno fupi tu, nikasema kama ni kifo, kama ni kuishi, Papa Joseph uwe tayari kwa yote. Hivi ushuhuda ambao umeshuhudia ule unatosha. Siku moja tutaonana na Bwana. Kasai alipoita ya kwamba amelala, mimi nilipiga magoti nikashukuru Mungu na kusema, Mungu asante kwa sababu umekubali mzee wetu alale akiwa na hiyo tumaini. Watu wanaweza kufikiri ya kosa njoo anataka kumfanyia njia aki kanisa la Mercy likimsindikiza, hatutamwombea, hatutafanya hivi, aseme walipenda wafanye na harusi na vitu gani kama itafanyika yeye na alisha kufa na vitu gani, kwa sababu dini inafikiri vile navyo vitasaidia, na Mungu atatishwa na kusema nimeshtuka. Nimeshtuka kweli na nyinyi kabisa mko pale, nimeogopa, nimeikubali. Ile yote kwetu ni bure, lakini ile neno alipata ile inatosha.
Na kwa nyote ambao mmeachwa na wapendwa, hakika mkae ndani ya ile tumaini. Sisi ni wageni na wasafiri, na Mungu awafariji nyote. Lakini kuhusu programu ya kanisa leo, kanisa lilisema ni muda wa kuleta zabihu. Ndiyo somo yetu ya leo, kwa sababu tumepitia vita kali. Alors, kama Mungu ametukusanya leo tukiwa wazima, Mungu alilinda waliosafiri, Mungu amelinda waliobaki, Mungu alifunga vinywa vya simba njiani, Mungu alikubali neno lake lipite na lisemeke katika mji wa Kaina. Kanisa lilisema leo ni siku ya shukurani, ni siku ya kuleta zabihu zetu mbele ya Mungu na kumwambia Mungu asante. Alors, katika somo yetu ya leo nilifikiri tuzungumzie neno fupi ambalo litasema juu ya zabihu ya kweli. Zabihu ya kweli ni nini? Na tutakapozungumzia zabihu ya kweli katika somo yetu ya leo, tuone ni nini ambalo linakuja kwa zabihu. Nini ndilo tumeleta mbele ya Mungu kwa zabihu? Kwa sababu ukisoma vitabu vya wanabii avyo vitakuambia usionekane mbele ya Mungu mikono namna gani? Mikono mitupu. Kwa kawaida ya Torati, leo ni siku ya kuleta zabihu. Uwanja wa Kasai ungekuwa mdogo, ingekuwa kabisa ya maana, kondoo, ng'ombe, kuku, majogo zingewika huko nje nyingi, kwa sababu ni siku ya kutoa nini? Ya kutoa zabihu. Lakini niko ninaona kosa na moyo haiko nje, sijue akose sabuni alichelewa nje, mhuduma wa meza naweza kuwa alishafunga tatu kule nyuma ambazo zitatolewa kama nini? Kama zabihu. Mbona mnakuwa saa mnaonekana mbele ya Mungu mikono? Mtanikovengre na kusema pana poshe ziko na vitu. Eske zabihu ni nini kwa kweli? Kitu cha pili katika somo yetu, tukisha kusema juu ya zabihu, tutasema na nani sura ya mtu anayeweza kufika mbele ya Mungu afanye nini? Afanye zabihu. Na Mungu aifanye nini? Na Mungu aikubali. Ninafikiri maneno mawili haya yakisikika kwa mchana wa leo, ile inatosha. Tusome Waroma sura 12. Zabihu ni nini na nani ndiye anaweza kuitoa zabihu? Nasema Waroma sura 12. Tutasoma shairi la kwanza katika jina la Yesu. Kwa sababu hii ndugu, ninawasihi ninyi kwa rehema za nani? Za Mungu, mtoe miili yenu iwe nini? Iwe zabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo utumishi wenu ulio na nini? Ulio na maana. Na msifananishwe kwa namna ya dunia hii, lakini mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mupate kujua sana mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Ni neno la Mungu. Amina. Paulo anaandikia kanisa la Roma. Nilishukuru juu ya nabii ambaye alisema hamtatoa tena kama kondoo, kama ng'ombe zabihu zenu, lakini mtakuja mbele ya Mungu na zabihu sifa za nini? Za midomo yenu. Tena ni nabii kwa wakati wa matoleo ya mazabihu zabihu, lakini nafikiri manabii ambao walifurahia kuwa na sehemu kwa kila sadaka, kwa sababu Torati ilisema mtu alipoleta zabihu, ni kweli ilikuwa ikiteketezwa, lakini sehemu ya nani? Ya kuhani Ilikuwa kwanza itoke. Alors, mimi nafikiri wakati sijui ni Hosea anaandika na kusema hamtatoa tena zabihu kama ng'ombe, kama kondoo, inahitajika tu mtu akifika mbele ya Mungu na zabihu ya nini? Ya midomo yake na sifa mbele ya Mungu. Hii inafanya nini? Hii inatosha. Nafikiri makuhani ambao walikuwa na sehemu wanaweza kufurahia ujumbe ule? Hawezi kufurahia ujumbe ule kwa sababu ya vile parti zenye ziko kabisa sacre, zile ni za nani? Ni za kuhani. Na ukisoma kitabu cha Samueli, Biblia inasema kwa muda wa Eli yeye watoto wake walipobaki na ukuhani na sehemu ya Mungu alikuwa hafanyake nini? Haipatake tena, yote ibakalubairabati wanakula wanabeba. Mungu hana tena sehemu kwa sababu watu walifikiri zabihu zifanye nini? Zitolewe. Paulo yeye anaandikia kanisa la Roma, anawaambia maneno ya zabihu. Kama mnafuata maneno yake, anasema kwa hii ndugu ninawasihi. Bo, kama kuna kuwa kusihi, manake kuko vitu ambavyo watu walikuwa wamezobelea ndani yake, ambavyo Paulo alipoona akakuta akasema watu wameingia katika vitu ambavyo si nini? Si vya maana, sio zabihu. Akawaambia mko mnaleta zabihu, lakini na ninyi wenyewe ambaye mlileta zabihu hamuko namna gani? Hamustahili, hamustahili mbele ya Mungu. Hivi sasa hakuna tena vya kuleta zabihu, hakuna tena vya kujitayarisha tutaenda kwa zabihu na kufanya nini? Mfanye nini? Mtoe miili yenu ndiyo iwe nini? Ndiyo iwe zabihu. Tena itakuwa ni zabihu namna gani? Takatifu, iliyo hai, tena ya kufanya nini? Ya kumpendeza Mungu. Ni vitu vitatu vikubwa vikubwa. Zabihu inastahili kwa sababu tulisema katika somo yetu ya leo tungeelewa zabihu ni nini. Zabihu ni hai. Zabihu ni nini? Ni takatifu. Tena zabihu inafanya nini? Inapendeza. Mtu ukifanya ibada, mtu ukifika mbele ya Mungu, usionekane umeleta zabihu hai. Zabihu namna gani? Takatifu. Tena ionekane inafanya nini? Inampendeza Mungu. Sababu ukisoma kitabu cha Amosi, Mungu yuko anasema ninachukia. Ninachukia nini? Zabihu zenu. Zabihu zenu za ng'ombe. Ninasikia nyimbo zenu kama nini? Kama kelele, kama kilio kwa masikio yangu. Ninasikia mahubiri yenu kama fujo kwa masikio yenu. Ondosha kwangu nini? Kelele zenu. Amosi ndiye aliandika maneno yale. Anaandika ile sababu gani? Kwa sababu watu hawaelewi zabihu ni nini. Ndio wanakuja mbele ya Mungu, ile ambayo ingekuwa zabihu haiko, wanaweza kuleta vitu, wanaweza kuleta vitu, wanaweza kuleta vitu, wanaweza kupendeza watu, wanaweza kupendeza makuhani. Nafikiri wakati zabihu zinakuja, si mkuhani anapendezwa? Sisi tunaweza kupendezwa na zabihu yako. Kanisa la Mersa linaweza kupendezwa na kazi yako. Lakini swali, ninyi mumependezwa, je, na Mungu amefanya nini? Amependezwa? Mimi ninafikiri sisi hata tukose kupendezwa, lakini Mungu akipendezwa, na hii inafanya nini? Hii inatosha. Tunasema kwa ingilio ya somo ya kwamba zabihu ionekane kuwa takatifu, iliyo namna gani? Iliyo hai, tena ionekane ni ya kumpendeza Mungu. Kungali kitu kimoja unaweza kukitoa, na tutakuwa tukitafuta kitabu cha Mwanzo sura 35 na ndugu Muhaya akiongeza kitu kimoja.
Tumesema ya kwamba ilihitajika mtu alete kondoo, alete mbuzi, alete ng'ombe, alete dhahabu, alete pesa, ainsi de suite. Lakini Paulo anasema sasa ninawasihi mtu asilete tena ng'ombe, alete nini? Mwili wake.
Wake.
Nikusema ungelipoleta kondoo inaweza kuwa na mwili. Shaba na kuswali ni mwili ya nani?
Ya kondoo.
Ya kondoo haiko yako. Kama unaleta pesa, wanasema tia yako basi mwili. Pale ndio na complicate davantage. Lakini wakati anasema toeni miili yenu njoo ikue Zabihu.
Zabihu
Zabihu ni nini? Ni mwili wangu, si vile? Sasa wanasema miili yenu ilete kuwa zabihu takatifu. Kisha wakati unalomba mtu mwenye mwili, mimi najiswali tu, mtu mwenye mwili akiwa kulomba anasema Mungu, tunafika mbele yako sisi watu wa mwili, tunaleta zabihu takatifu, tunaleta zabihu isiyo stahili, hatustahili kuonekana mbele yako.
haiko hai maana
Alors que alishakuwa kwanza na bahati, ana nini? Ana mwili, na ule mwili ndio unahitajika kuwa zabihu.
kuwa zabihu. Asante sana. Na wakati watu wanakuja na zabihu tofauti na miili yao, ndiyo maana mwili unasimama pembeni, mtu anafikiri iko anatoa, na Mungu anasema hivi yenye huko unasema na yenye umeleta haiko ndio hitaji yangu. Ni wewe ndiwe nilihitaji, ni wewe ungetolewa, ni wewe ungetoa, ni wewe ungeisha, ni wewe uzima wako ungepotea uwe na uzima mpya. Hii ndiyo zabihu ambayo inafanya nini? Hii ndiyo zabihu ambayo inanipendeza. Kwa sababu ukisoma Biblia inasema mbinguni iko shangwe kubwa kwa mtu mmoja anayefanya nini? Anayetubu, anayetolewa kama nini? Kama zabihu. Ile ndio inatingizaka tu mbinguni. Lakini sadaka unaweza kutunyangua na hapa, unasema hivi hapa kunakuwa sasa kuna fichama, hekalu nimeisha kuijaza hapa kwa barabara katedrale mzuri, na mule njo mwenyewe Eglise Merse itakuwa inafanya nini? Inakusanyika. Ile haitingizake mbinguni. Mbinguni itanyamaza, itakuwa kama kudunia hakukufanyika kitu. Lakini mtu mmoja akipatikana afike mbele ya Mungu kama nini? Kama zabihu. Biblia inasema mbingu inabuje. Inasema antuka kuna kazi ambayo imefanya nini? Ambayo imefanyika. Na waza ile itakuwa development ndani ya shairi. Mwanzo sura 35. Shairi la kwanza nitasoma katika jina la Yesu. Na Mungu alimwambia Yakobo, ondoka panda kwa Beteli na kaa kule, nafanya kule madhabahu kwa Mungu aliyeonekana kwako wakati ulipokuwa ukikimbia toka uso wa Esau ndugu yako. Halafu Yakobo akawaambia watu wa nyumba yake na wote waliokuwa pamoja naye. Kitu cha kwanza, ondosheni miungu migeni katikati yenu na mjifanye nini? Mjisafishe wenyewe na kubadilisha mavazi yenu, na tuondoke tupande kwa Beteli, na nitafanya madhabahu kule kwa Mungu aliyenijibu kwa siku ya taabu yangu, aliyekuwa pamoja nami kwa njia nilipokwenda. Wakamupa Yakobo miungu migeni yote ile ilinipendeza, iliyokuwa mikononi mwao, na pete zilizokuwa kwa masikio yao. Yakobo akayaficha chini ya mwelo ulio kwa Sekemu. Wakasafiri na maogopesho makubwa yaliyokuwa juu ya miji iliyowazunguka, wala hawakukimbia kufuata nyuma ya wana wa Yakobo. Amina. Toeni miili yenu iwe zabihu. Tuko tunasema zabihu ni nini? Na mtu gani ndiye anaweza kufika mbele ya Mungu kuleta nini? Kuleta zabihu, na Mungu aone ya kwamba kuna zabihu imetolewa. Anasema sadaka sikutaka. Anasema vitu vingine vyote sikutaka. Sasa Mungu anataka nini? Mungu anataka zabihu. Zabihu gani? Takatifu. Iliyo namna gani? Iliyo hai, ya kumpendeza, tena ile si kitu kingine isipokuwa nini? Miili yetu. Mtu anaweza kupana mwili tena aonekane yamebaki. Katembo anasema injenga lunayo kwa madhabahu, ni mimi ambaye nitaenda juu ya nini? Ya madhabahu. Na tutaelewa ile kama ni kusema nini. Tuko tunasema juu ya Yakobo, ni mashairi ambayo tunazoezi kabisa siku ya shukurani tunayasemaka sana, tukumbuke Beteli. Turudi Beteli. Ulisema nini Wakati ulipita Luzi na ukaibadilisha kuiita nini? Beteli. Siku ile ulimwambia Mungu nini Yakobo? Nikikwenda, nikilindwa, nikifika Kaina, tupite tu Rwindi, tupite na Kitoboko, na karte yangu kwanza inakuwaka photocopy. Omwena wa photocopy na mwenye hana iko na ya kutungatunga ya carte d'élève na hasomaki. Sasa tufike na mwenye hakujiarolaka sasa njo mhubiri wa jukwaa. Batu watapita aye. Sijui maulizo ile pale tuko Lusi. Lakini Mungu kwa kweli ukifanya kazi tufike kwa amani na tulindwe maadui wasituone tena, nibarikiwe Mungu. Siku nitarudi nitapita hapa na hapa, nitatoa nini? Nitatoa zabihu, nitatoa moja ya nini? Moja ya kumi. Nilipokuwa nikisoma mashairi haya, ndugu mwana, nilielewa juu ya nini Mungu alikubali Yakobo asahau apite kwanza. Hii siku angekuwa anarudi angetoa zabihu sawa na zabihu za kawaida, kwa sababu alikuja na ng'ombe, alikuja na kondoo, alikuwa na mali nyingi, na angetoa zabihu na miungu ikiwa namna gani? Miungu ikiwa katikati yake. Aloro haingekuwa zabihu. Leo Yakobo kama anataka kurudi Beteli, si Yakobo, si mali, si ng'ombe ndizo zinapelekwa Beteli. Maisha ya watu, mabadiliko ya maisha ya watu ndiyo inapelekwa mbele ya nani? Ndiyo inapelekwa mbele ya Mungu. Nilipata shida. Yakobo amekaa katika nchi ya Kanana na Esau ambaye alikuwa akimuogopa, wamekuwa namna gani? Wamepatana. Esau ameambia na Yakobo, umekuja na mali kweli na watoto na wake, na mimi nina mali, twaa mali. Esau tena ndio yuko anasema anapatia nani? Anapatia Yakobo, na Yakobo anasema hapana, ni mimi ninakupa. Manake wamekaa. Ile uadui, ile vita aliyoogopa imekuwa namna gani? Imekwisha, na Yakobo ameonekana amesahau. Lakini kumbe kusahau kwake ilitokana na Mungu. Yakobo, ukiabudu, ukipitia Beteli, utaabudu na utafanya ibada ambayo mimi Mungu siifanye nini? Sifurahii. Watu wakakaa kwanza, wakapata nafasi, wamekwisha kukaa katika nchi ya Kanana. Neno la Mungu likakuja kwa Yakobo. Mungu akaambia Yakobo, Yakobo, ungekumbuka Beteli. Yakobo aliposikia Beteli pale, njoo anafanya nini? Njoo anakumbuka na kusema, oh, nilishakapita, niliahidi Mungu nini? Ndiyo maana siku tunasomaka somo hii, mimi nawaambiaka ya kwamba kuomba ni kwepesi, lakini shukurani ile ni mzigo. Kila mtu wakati shida iko na watu wanatoa na ahadi zenye hazina maana. Sawa jinsi masasi ilipika hapa mvile ya Goma, nani hakutoa ahadi mbele ya Mungu? Nani ile siku hakukuwa muombaji? Sasa watu wanalalaka mara mara, unasahau, unasahau. Mlisahau ile siku zilikuwa zinalia kiki. Mtu anasema Mungu ni kweli tu. Huko ndani ya maombi ingine nalia. Nasema Mungu, ukitutosha tu hapa. Mungu, mara hiyo mimi nafanyaka black. Nitakutumikia manake mie maisha yangu ngapi? Maisha yangu yote. Vita ilishakaisha. Hapa kunaweza kuwa na mwenye haya semaka na Mungu chenye ulitutosha huko, Mungu anaweza kuwa hapa.
Hakuna haja
Ilishakuwa kama ni kawaida tu, Mungu tu alipaswa kutuokoa. Sio, neema ya Mungu inatosha. Neema ya Mungu kwetu inatosha na iko sawa materme spirituelle, lakini ni pepo ndizo zinakuwa na ndizo zinasema ndani ya watu.
za udhaifu. Watu wangali na miungu hawawezi kushukuru.
Torebi.
Miungu ingali.
Yakobo alipopata ujumbe ni nani, zabihu ni nini, na nani ndiye anaweza kwenda kwa nini? Kwa zabihu. Biblia ikasema Yakobo akakusanya, alikusanya watu wake, Na wote waliokuwa pamoja naye. Akaambia watu, mnajua Beteli, kama ninyi muko, kama nimekuja na ninyi wote na hii mali yote, kuko kwenye ilifanyika nini? Ilitoka kwa mjomba tena kule kwa Labani? Hapana, kuko kwenye kulipatania hivi vitu nilikuwa nimesahau, nilipita, lakini sauti ya Mungu inasema niende Beteli. Hivi tunaenda kufanya nini? Zabihu. Zabihu kwa Mungu. Yakobo anajua venye iko napo. Biblia inasema kitu cha kwanza, mtu ambaye atafanya zabihu ni mtakatifu. Ondosheni nini? Miungu yote iliyo katikati yenu muiondoshe. Kumbe watu wametoka inji yao wamefika katika inji ya ahadi, na kila mtu ana nini? Kila mtu ana Mungu wake. Tunaweza kukusanyika hapa, tunawaza Mungu ni ngapi? Mungu ni mmoja, imani moja, tumaini moja, mafikiri mamoja na vitu vingine. Kumbe miungu iko namna gani? Miungu iko mingi. Kila mtu ana kusudi lake, kila mtu ana jinsi anajua, kila mtu ana jinsi anafanya, kila mtu anajua, kila mtu ana mitembeleo yake. Donge miungu, nilipofika juu ya miungu wakati ondosheni nini? Miungu. Manake Yakobo anafanyaka ibada Mungu wa Isaka, Mungu wa nani? Mungu wa Abrahamu, na Rashele mke wa nani? Wa Yakobo. Na anasema bo oyo ni wawe na mimi nina Mungu ambaye nilifanya nini? Nilikuya naye kwetu.
Aliiba tena, ni Mungu kuiba. Haiko hata watu.
Miungu iko katikati ya watu. Alors, nilipopata ujumbe kwamba leo ni siku ya zabihu, Mungu alinionyesha tuseme zabihu ni nini na tuseme ni nani anaweza kufika kwa zabihu. Tusionekane sawa waabudu, tusionekane sawa wasomi tu ambao tu wanafika fika. Dimanche tulikuwa na somo hapa ambaye ilisema juu ya kwa sababu ilikuwa semaine ya habari njema. Tulifikiri tujiunge na walio kaina na sisi tuseme kidogo juu ya nini? Juu ya habari njema na juu ya uwezo wa habari njema. Tuliona ya kwamba mtu anaweza kuwa ndani ya distraction miaka na miaka, tena hauko mbali na nani? Hauko mbali na Yesu, kwa sababu tuliona safari ya kwenda kwa Yairo, namna jinsi watu Biblia inasema wamemsonga kabisa kwa kweli. Lakini mtu mmoja ambaye alipewa neema, yeye akajua ya kwamba wokovu si kusonga, wokovu si kumgusa ta. Mimi nikigusa tu nini? Pindo, ninaweza kuponyeshwa. Alipopata ile uwezo, Yesu akasema mtu amenigusa. Petro akasema hapana, kama mna exaggerate. Sasa kwenye tuko tunaenda wanasema mtoto yuko tabani. Hapa tena vya kukugusa na watu wanakusonga. Kinande kilisema watu abandu bakakukunanga. Kusukuma mtu iko kitu kingine tena kushindia kumgusa. Donge ilikuwa vraiment safari ambayo hata na adabu juu ya Yesu haikuwa. Yesu ndio yuko anaenda kuponya, wenyewe hawana uponyaji, bado wanamfanya nini? Usiku nakuwa mbele ya Yesu utafanya nini? Yesu abakie tu, msijue gisi amebakia, muendelee kwa hilo. Mko na kazi. Lakini watu wako wanamsonga, wanamsonga, wanamfungia njia. Lakini Yesu akasema mtu amefanya nini? Mtu amenigusa. Kwa sababu nilisikia nguvu zikifanya nini? Zimenitoka. Tulisema wokovu, ndugu zangu, haiko mawazo. Wokovu haiko sentiment. Wokovu haiko fanatisme. Wokovu haiko urafiki. Juu Gervais Safari ni rafiki yangu, naye mara moja alishakafanya nini? Alishakaokoka. Haiko njoo wokovu. Juu na mie niliingia Momerse, akose nilishakafanya nini? Nilishakaokoka. Waliokuwa na Yesu walikuwa wengi, lakini watu hawajui ya kwamba Yesu ana uwezo. Mwanamke alishafanya nini? Mwanamke alishashota uwezo. Mwanamke alipoona ya kwamba hapa hakuna vya kufichwa tena, atanivumbua tu, ni Mungu huyu. Akakuja iko anatetemeka, anasema basi Kama nimefanya makosa, mimi akose ni makosa takatifu kwa sababu mimi nimepona. Hata kama ni dossier, kama nimeasi torati ambaye alisema mimi wa kutoa damu siwezi kufika ndani ya mkutano, munitupie mawe, mimi niende na nimefanya nini? Niende na nimepona. Nimetawanya mali yangu, nimeteseka miaka 12. Mimi nilipokuona watu wanakusonga songa, hawajui ya kwamba wewe ni Mungu. Mimi nilipata neema, niligusa vazi lako na nilisikia mara moja nguvu zinaniingia na kisima changu cha kumwanga damu kikafanya nini? Hivi hapa nilishakauka na mitepe yote nimetupa. Watu wakasema. Yesu akasema, Petro, si nilikwambia? Sasa pale Petro anakuwa hivi. Abantu bane kunanga nawe. Bo, sasa huko unanisukuma lakini hauna nini? Hauna uwezo, unatosha. Mtu anaweza kufanya hapa miaka hayafanyaga nini? Hajue ya kwamba juu ya Mungu kuna nini? Kuna uwezo. Kama tulikiri tukiwa watoto ya kwamba Mungu tumekujua, hatutafanya dhambi, tutakufa tukiwa watakatifu. Si kwa bure. Ni kwa sababu kuna uwezo. Ulifanya nini? Kuna uwezo ulituingia. Haikukuwa santima. Haikukuwa santima vitu vya kupendeza pendeza na mie nikuwe hivi, nikuwe hivi, nikuwe hivi. Hapana. Yakobo ana watu, kumbe miungu inajaa. Biblia inasema watu wakatosha miungu, watu wakatosha masanamu. Tena nilishangaa walikuwa wanazivaa. Donc mtu anavaa Mungu. Biblia inasema wakatosha kwa masikio yao, kwa mikono yao. Kwa nini? Zilikuwa hirizi. Maana kila mtu alitoka kule ana kitu kanako mchunga. Sasa tunaweza kuimba okoa, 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 nina siri nawe Yesu alifanya kuwa jasiri. Na mtu iko na nini? Jasiri wake huko juu ya mkono, kikomo yake iko. Hirizi yake iko kwa kiuno. Haionekana. Lakini Mungu ni wabie, kwa sababu moyo wa mtu utamwambia niko naabudu Mungu wa Yakobo, lakini na wangu iko hapa. Wangu iko hapa. Wangu iko hapa. Usishangae mtu afanye miaka 10 ndani ya kanisa la Merse, me angali anaendaka akote kwenye anaenda tafuta uwezo. Angali anaendaka akote kwenye anafikiri akose hapa njoo ndapata jibu. Angali na vitu ambavyo anavaa na anaikalia na hakuna mwenye anajuaka. Na akisimama hapa ahubiri au aimbe au atoe shukurani, mtafikiri iko anasema Mungu alitenda, kumbe mroho yake kuna Mungu mwingine. Ule mie njoo alinichunga, nikiacha kale siujishake, nikiacha kale vraiment journée inanipitiaka mubaya. Yakobo alishangaa. Biblia inasema miungu ikafanywa nini? Ikaletwa. Kitu cha pili, apare miungu, Biblia inasema wakafanya nini? Sijui kama mlifuata mashahidi. Wakaleta miungu, halafu Yakobo akawaambia, ondosheni miungu migeni katikati yenu, mjifanye nini? Mjisafishe wenyewe na kufanya nini? Na kubadilisha mavazi yenu. Kusafishwa na kubadilisha nini? Na kubadilisha mavazi. Nilipokuwa nilimedita sana juu ya mavazi. Vazi linatangaza mtu. Msikuwe mnawaza mavazi tu ni kuvalavala. Vazi kuvala yako inakufanya nini? Inakutangaza. Hakuna vya habari njema, hakuna vya sheria. Kuvaa ya mtu inasema jambo. Na wakuliotia. Bila kusema, donge kuvaa yako inakutangaza wewe ni nani. Biblia inasema Yakobo aliambia watu, mubadilishe nini? Mubadilishe mavazi yenu. Mujisafishe. Muondoshe miungu katikati yenu. Na hapo ndipo tutafika mbele ya Mungu kutoa nini? Kutoa zabihu. Lakini kama watu wanaenda na mavazi yao, manake mavazi yao Ile mavazi yenyewe ilificha miungu, ile mavazi, ile miungu mafundisho, ile miungu dini yao, ile miungu sanamu zao. Watu wakienda wakiwa na ile hawasafishwe mbele ya Mungu. Hata ni Beteli, wanaweza kuonekana walishafika Beteli, me Mungu hataona kitu. Ataambia Yakobo, hauyafika Beteli, kwa sababu ibada ambayo iko Beteli leo si ya nani? Si yangu mimi Mungu niliye hai. Kuna miungu, kuna mavazi yenu ambayo mnavaa, hamusafishwe, na mnafika mbele ya Mungu eti mnaleta nini? Mnaleta zabihu. Donc zabihu kuitoa inaomba mtu ambaye hana miungu mingine, mtu ambaye amefanya nini? Ametakaswa, amesafishwa, mtu ambaye mavazi yake imefanya nini? Imebadilishwa. Tukisoma Biblia itasema juu ya mavazi, tukienda ndani ya ile deba itakuwa vitu vingine. Ule njo mtu ambaye anaweza kufika Beteli, na ule njo atatoa zabihu. Na hii kuacha miungu, kusafishwa, kubadilisha mavazi, maana yake ni sadaka, ni wewe peke ndiwe ulikuja mbele ya nani? Mbele ya Mungu na kusema, Mungu asante kwa kazi uliyofanya juu yangu iliyonibadilisha. Si mimi wa zamani, ni mimi kiumbe namna gani? Ni mimi kiumbe kipya. Kile ndio kinaendaka wapi? Kwa zabihu mbele ya Mungu. Hii yote Mungu awe alijionyesha kwako katika safari yako ya kwenda mbinguni. Kama hivi vyote vinafikia, hata kama muda unaweza kuwa watu walificha miungu, walikuwa yeye, watu wapate tu neema. Mungu akuwe alisemaka na Yakobo siku moja. Ile njo neema ya watu. Muda unapofika, Mungu tu atasema neno ambalo nilisemaka na Yakobo halitakufa bure. Halitakufa bure. Yakobo simama. Na wakati atasimama, kama zabihu haijatolewa, watu hawajuake hali ambayo iko katikati ya kundi. Lakini muda wa zabihu ukifika, zabihu njoo inaachaka, watu wanajua sura ya watu. Sikuko na miungu yenyewe Yakobo. Basi mnawaza Yakobo alikuwa na hii kama iko. Si Yakobo anapigaga ngoma ya asubuhi anasema Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, mkuye tumuabudu. Banakatalaka kuya kuabudu. Banakuya kuabudu, lakini Yakobo haya yuwaka ya kwamba ninaabudu na watu ambao nini? Ambao wana miungu mingine tofauti na Mungu tunayeabudu. Lakini siku ya zabihu ilisaidia Yakobo kujua ya kwamba njo kanisa linaloongoza hili.
Lakini ninawaza kitu kingine tofauti kidogo juu ya mavazi.
Sema mavazi.
Parama alikuwa anaonaka mavazi na anasema hii mavazi lakini haiko ya kuabudu nayo. Neno mavazi hayani, mimi nashindwa kuielewa. Anabaonaka na ile mavazi. Leo akasema tunaenda kuzabihu, ile mavazi muibadilishe.
Badilishwe.
Ni kusema na wajua. Anaweza kuwa hajui madetail, mimi anawajua, anasema hii namna ya kuvaa hii. Sasa nakuwa sasa nashangaza sababu leo mavazi ukaizungumzia msomo inaweza kukuletea shida. Lakini ya Yakobo alisema tunaenda kwa ibada. Mnaivalaka leo ni ibada, leo ni siku ya zabihu. Mavazi nayo ibadilike. Haikusema maneno ile mavazi pale pale. Bali anjaka no safari kama ilikuwa ya kufumu, kama zilikuwa kanzu za kuhubiri nazo, kama vilikuwa vitu anasema hivi abitaenda fasi ya zabihu. Natafuta kuona kama kuko kwenye alikuwa naona tu anasema hii mivalio hii. Kisha akasema na hii mivalio haiwezi kukosa kuficha. Akasema bo, mulete kwanza miungu yenye mko nayo. Bali ikosa. Bali ile na wanazizimanaka tuna maassemblée zingine.
Nikosa.
Leo akasema leo ile miungu itoke. Na vile vile mavazi badilisho. Sasa kitu ya mavazi, alikuwa naonaka mavazi. Nao walikuwa wanaonaka nini? Mavazi yao. Tena kila mmoja na wengi siko na Mungu. Kunaweza kuwa ndiye siri ya miungu, sababu siku Yakobo alikuja kuwafuata sasa waliiba Mungu wake. Pale kabisa
Baba mkwe.
Labani, très bien.
Labani.
Wakati alifika kufika sema si mnaiba miungu yangu.
Mara moja musika wake Rachel akasema, niko naikalia hapa punda na niko msiku zangu za mwezi, utaona vitu vibaya hapa. Mzee akasema a.
Juu ya kuficha Mungu.
Akajitia sema niko na magonjwa, kumbe na hana hayo. Ile Mungu aliificha na Yakobo hakuiweka kisi wako na ule Mungu. Lakini vya mavazi yalionekana. Ni kusema kuna kwa vyenye mtu anaweza kuficha na kuko vyenye hata uficha vinaonekanaka. Alafu ni vile vitu viwili ndio alisema wana mubelete hapo vyenye havionekanake na vyenye vinaonekanaka leo viharibiwe juu tuende kwenye zabibu. Aparamoko vyenye alikuwa anaonaka na deliberaka na toleraka. Kale ka tolerance kakafika mwisho. Sasa Mungu akasema leo muende kuzabihu, tolerance zero.
Faida ya zabihu. Zabihu inabadilisha maisha. Kama leo ni siku ya zabihu, Biblia inasema, na kusudi la somo la leo ni kwamba Mungu alikubali tuje kwa zabihu. Kweli tumefika kwa zabihu? Kweli tunastahili kuleta zabihu? Na zabihu gani tumeleta? Sema shairi, ukisoma barua za Paulo itasema mmevaa Kristo. Haiko vazi ile. Sasa kama mtu hana ile vazi, sinaomba afanye nini? Abadilishe. Nilisema tunasoma kitabu cha Samueli. Samueli ya kwanza sura 15. Tutasoma shairi la kwanza fika 3 na tutavuka shairi la 13 na kuendelea kidogo. Premier Samuel chapitre 15, zabihu. Nini tutatoa na nani anaweza kutoa? Hatujapata Samueli ya kwanza sura 15 shairi la kwanza tusome. Samueli akamwambia Saulo, Bwana amenituma kukupakaa mafuta uwe mfalme juu ya watu wake, juu ya Israeli. Basi sikia sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi anasema hivi, nimeona Amaleki waliowafanyia Israeli, namna walivyojiweka juu yao njiani wakati walipopanda toka Misri. Kwenda sasa upige Amaleki na kuharibu pia vitu vyote walivyo navyo, wala musiwaachilie. Muue nani? Mwanamume, mwanamke, vile vile mtoto na munyonya, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. 13. Samueli akakuja kwa Saulo. Saulo akamwambia, ubarikiwe na Bwana. Corruption. Nimetimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana ya kilio hiki cha kondoo kwa masikio yangu ni nini? Na sauti ya ng'ombe ninaosikia? Saulo akasema, wameleta toka Waamaleki, kwa maana watu waliachilia kondoo na ng'ombe walio wazuri zaidi kutoa sadaka kwa Bwana Mungu wako, nao waliobaki tuliwaharibu pia. Halafu Samueli akamwambia Saulo, ngoja na nitakuambia neno la Bwana aliloniambia usiku huu. Akamwambia, sema. Samueli akasema, hata ulikuwa mdogo kwa macho yako mwenyewe, hukufanywa kuwa kichwa cha makabila ya Israeli? Na Bwana amekupaka mfalme juu ya Israeli. Na Bwana amekutuma kwa safari na kusema, kwenda na kuharibu kabisa wale Waamaleki wenye zambi na kupigana nao hata watakapofanya nini? Watakapomalizwa.
Kwa nini basi hukutii sauti ya Bwana Mungu, lakini ulirukia nyara na kutenda yaliyo mabaya kwa macho ya Bwana? Saulo akamwambia Samueli, ndiyo, nimetii sauti ya Bwana na nimekwenda kwa njia Bwana aliyonituma ndani yake, na nikaleta Agagi mfalme wa Amaleki na kuharibu wa Amaleki pia. Lakini watu wametwaa nyara kondoo na ng'ombe, vitu vizuri zaidi vilivyotakaswa kutoa sadaka kwa Bwana Mungu wako kwa Gilgali. Samueli akasema, Bwana Mungu anafurahi kwa sadaka ya kuteketezwa na zabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana. Tazama, kutii ni vizuri kuliko zabihu, na kusikiliza ni vizuri kuliko mafuta ya nini? Ya ng'ombe. Kwani kuasi ni kama kosa la ufumu, na kichwa nguvu ni kama kuabudu sanamu na terafi. Kwa sababu umekataa neno la Bwana, yeye vile vile amekukataa wewe usiwe mfalme juu ya Israeli tena. Amina. Zabihu ni nini? Na nani ndiye anaweza kuleta zabihu? Neno la Mungu linakuja kwa Samueli kwenda umwambie Saulo, nimeona Waamaleki sasa. Watu wanaweza kuwa adui katika maisha. Niwaambie hiki, usipigane na mtu na usiwaze kama Mungu hafanyi nini, haone adui. Muda huu ambao Mungu yuko natuma Saulo, Israeli walishaka riti Kanana, walishaka ikala, walishaka komalisha, walishaka fanya nini? Ni makosa ambayo Amaleki walifanya wakati walijiweka njiani na kusema hakuna njia, hamutapita hapa. Wao wakawaza wanafanya kitu cha burebure, kumbe Mungu alifanya nini? Alikiona. Mtu anaweza kutia vikwazo ndani ya njia zako. Mtu anaweza kutia viambaza katikati ya njia yako. Tulia na usiwaze utakufa kama Mungu haja kuonyesha hukumu yake. Lakini ukikimbia kwa hukumu, ukikimbia kwa hukumu, utahukumu watu na utapigana na watu. Kisasi ni cha nani? Kisasi ni cha Mungu. Njia ilifungwa, Israeli wakakosa njia. Amaleki akasema ni periode ya kilimo yetu, au watu wakipita katika nchi yetu, mimea yetu yote itafanya nini? Muwazuize wasifanye nini? Wasipite. Kwa sababu waliwazuiza, hawakupitaka. Walipitaka, lakini Mungu nameona, wewe unanifungia njia. Wewe unafikiri ujitie katika njia zangu na kusema unaweza kufunga nini? Njia. Ikabaki ndani ya moyo wa Mungu. Saulo sasa amekuwa mfalme juu ya Israeli. Neno la Mungu likakuja kwa Samueli kwenda kupaka Saulo mafuta. Nyuma ya kupakaliwa mafuta, neno la Mungu likarudi tena kwa Samueli kusema kwenda kuambia Saulo kama sasa muda wa kulipisha kisasi cha Waamaleki imekuwa namna gani? Imefika. Waamaleki wako na shida gani? Walijitiaka kufikiri kama wanaweza kufunga njia kwa mimi nani? Kwa mimi Mungu Bwana wa majeshi. Saulo, misio njoo hii, weka majeshi na kwenda kwa Amaleki. Neno la Mungu ni hili. Unapokwenda kwa Amaleki hakuna huruma yoyote. Mwanaume, mwanamke, watoto na wanaonyonya, ng'ombe, kondoo, mbuzi, punda, vyote. Ile sitaki nione tena kizazi cha nini? Cha Amaleki. Samueli akasema, tayari nitafanya sawasawa jinsi ulivyofanya nini, ulivyonituma. Majeshi yakaenda. Na kweli, kwa sababu wanaenda kwa neno la Mungu, walishindwa vita, waliweza vita. Walipiga Amaleki, waliteketeza miji yao, waliteketeza Waume, wanawake, watoto waliteketeza. Lakini wakajiongezea kitu kingine, wakasema hapana, tutatoaka nini ya kushukuru, siku tutarudia na Mungu atakuwa amefanya nini? Ametuokoa. Mungu mwenyewe alisema waende wateketeze. Alikuwa haona kama wako na maferme niko na ng'ombe za kunona. Biblia inasema wakachagua kondoo, ng'ombe za mafuta za kunona, wakakuja nazo. Walipoona na Saulo, Saulo akasema, hizi mnakuya nazo ni asa ile kabisa, ni zabihu, zabihu kwa Bwana. Ni zabihu kwa Bwana, ni zabihu ya mfalme, ni zabihu ya nani? Kitu ambacho kilinishangaza, tuitike, walifikiri watolee Mungu zabihu na Agagi. Na Agagi. Biblia inasema na Agagi walikuja naye. Mfalme wa nini? Wa Waamaleki. Balisemaka bakamate watu mateka babalete. Mehagagi naye balishafanya nini? Naye walishakuya naye. Sikusoma komandere kama alikuwa na relation gani na Saulo ambaye naacha mji wote na watu wote wameteketea, lakini akasema Agagi ule mumwache hai ya kui.
Alikuwa kolege yake.
Alo, sasa tuitike ng'ombe zitaenda kwa madhabahu. Ng'ombe zitatolewa ni kweli. Sasa na Agagi naye watamtoa. Neno la Bwana likarudi kwa Sauli. Samueli akakuja akasema. Alipokuja Mungu akasema rudia kwa Samueli, kwa Sauli. Biblia inasema alipofika, kitu cha kwanza ambacho Saulo alisema, waabudu wa uongo, waabudu wanaoabudu wasichokijua, wako na langaje zenye akikupiga ile langaje utafikiri uko mbele ya mtu wa Mungu. Haleluya frere. Ubarikiwe na Bwana. Sasa nasema njoo neno yenye Saulo aliambia nani? Aliambia Samueli nabii. Ubarikiwe na nani? Na Bwana. Kweli tumetimiza yote ambayo Mungu alituambia tufanye nini? Tuifanye. Samueli anauliza Saulo, kweli mumeifanya? Asema antuka tumetii sauti ya Mungu. Mimi sikudanganye, kazi yote ambayo Mungu alisema tufanye imekuwa namna gani? Imefanyika. Samueli akauliza Saulo, hii masikio iko inasikia nini? Na hizi sauti za ng'ombe na kondoo na mbuzi ni nini? Nilijiuliza sasa Samueli naye hapa sanakuwa sasa mwenyewe anataka kukuia watu bure. Manake sasa kule hakukuwa waelevera. Hakuna waelevera. Mbona Biblia inasema Israeli walikuwa wanani? Walikuwa wafugaji, si walifika Misri wakasema nono wataikala Goseni kwa sababu Goseni njoo iko adapte kunini? Kwa elevage, kwa sababu walikuwa na ng'ombe na kondoo wengi. Ndio walikuwa waelevera. Lakini sauti hizo ziko zinaingia mumasikio ya Samueli ni sauti za ng'ombe gani? Ni sauti za kondoo gani? Na ni mbuzi gani? Sisi tofauti na zao. Anasema niko nasikia. Niko nasikia. Saulo akaona ni kweli. Hapa tumekamatika. Ndiyo, sikatae, ile inaweza kuwa. Lakini ile katika vita watu walifikiri kama ile tu ayo tu watu wakuye nayo kwa sababu tusikose zabihu ya nani? Zabihu kwa Bwana. Sasa kama ni ya zabihu kwa Bwana, sasa kwenye mlimaliziaga vita, mbona hamuya jenga madhabahu mfanye zabihu? Mwenye anafanya zabihu ni kuhani. Saulo yeye ndio alishatayarisha nini? Yeye ndio alishatayarisha zabihu. Yeye ndio alishatayarisha zabihu. Ulishatayarisha zabihu, madhabahu iko wapi? Uko na ruhusa ya kufanya madhabahu wewe? Sauti hii ni nini? Haleluya. Sisi tuliobaki na waliokwenda, sauti gani inatoka kwetu?
Sauti gani inasikika kwetu kumacho ya nani? Kumacho ya Mungu. Sauti gani ndio yenye Mungu iko anasikia, anasema kweli watu wametimiza ile ambayo niliwaambia wafanye nini? Waifanye. Sauti gani ndio iko inasema? Haiko mang'ombe, haiko vikondoo, haiko mambuzi. Biblia inasema na Agagi naye kumbe walishafanya nini? Walishamuleta. Iko mpale royal enemy jire wa Mungu, yeye ndio alifunga njia, yeye ndio source na ule ndio angeanji wako tena naye walishafanya nini? Walishakuya naye. Mnasema mtajenga madhabahu, mtieko basi na Agagi. Naye alikuya fanya nini? Lakini mtu yuko na roho ya nguvu. Saulo tena akarudilia Samueli akasema, tumetii sauti ya nani? Tumetii sauti ya Mungu. Samueli akasema, Saulo huko una blage. Neno la Mungu ni kwamba ufalme wako umekuwa namna gani? Ufalme wako umekwisha. Kwa sababu haukufanya sawasawa na jinsi Mungu alikuahidi kufanya nini? Kutenda. Uko natayarisha zabihu na vitu ambavyo Mungu hahitaji kuwa nini? Kuwa zabihu. Biblia inasema kitu ambacho Mungu anahitaji, hahitaji kondoo, hahitaji ng'ombe, anasema kutii ni namna gani? Ni bora kuliko nini? Kuliko zabihu maelfu ambazo zinaweza kutolewa. Nini ndio Mungu anahitaji? Juu somo hivi kuna objective, tutoe nini? Kitu cha pili si ndio chile. Toeni nini? Mili yenu. Tutoe nini tena? Kutii ni kuzuri. Na kutii si mbali na kutoa mwili wako. Kusema mtu ametii, maanake ni mtu ambaye amejitoa na kusema Mungu, fanya unalotaka kwa maisha yangu. Mimi sina decision tena kwa maisha yangu, nitembeze jinsi unavyofanya nini? Jinsi unavyotaka. Na ile ni sadaka inashinda na sadaka zote ambazo watu wanaweza kufanya nini? Wanaweza kuzitenda. Amen. Mungu anasikia nini? Tumemaliza vita. Sisi tuliobaki tumeshuka mlimani kwa sababu vita imekwisha. Vilio vimepita na ilikuwa vita. Kwako Mungu anasikia nini? Neema, umekuja na nini? Sisi tulishakaenda mu mikutano. Tena wenye walienda mu mikutano njo wanaenda badilika. Muko munafundisha, tuko ba ambassadeur wawili, tuko na Adventiste, tuko naye, tuko naye, tuko naye, tuko naye. Mwenye tuko naye kama ambassadeur. Tena anaanza lakini pia, lakini hata mtu anamshi mpende shoyo. Na mimi niko najiuliza tu, si Mungu tu ndo aleta torati, lakini si basi balaa inaingia. Balaa inaingia. Wewe tena njoo umeisha okoka. Sio kama tunafuatana. Umekuja na nini? Nini ndiyo inasikika kwako? Na nini ndiyo Mungu anahitaji leo? Leo ni siku ya zabihu. Mungu anahitaji kutii kuliko nini? Kuliko sadaka. Na kutii ni nini? Ni kutoa mwili wako uwe nini? Uwe zabihu. Tofauti na ile tutashikamana na kisomo, tutashikamana na kisomo, tutashikamana na dini. Tunawaza tuko tunamtumikia Mungu, kumbe Mungu haiko namna gani? Haiko ndani ya vitu tunafanya. Tufunge somo yetu na shairi la mwisho ni katika kitabu cha Samueli tu. Tukienda karibu kufunga somo yetu kwa sababu muda wetu kabisa umesonga na ulikuwa mchache kabisa. Samueli ya kwanza sura 1. Samueli ya kwanza sura 1 ni kile kile kitabu cha Samueli. Tutasoma shairi la kwanza na kuendelea. Nisome basi katika jina la Yesu.
Kulikuwa mtu mmoja wa Ramataimu Sofimu wa inji ya vilima ya Efraimu, jina lake Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Zufu mtu wa Efraimu. Naye alikuwa na wanawake wawili, mmoja jina lake Hana, wa pili jina lake Penina. Naye Penina alikuwa na watoto, lakini Hana alikuwa pasipo nini? Pasipo watoto. Na mtu huyu alipanda toka mji wake mwaka kwa nini? Kwa mwaka kwenda Shilo kwa sababu ya kuabudu na kutolea Bwana wa majeshi nini? Zabihu, siku ya zabihu. Na wana wawili wa Eli, Hofuni na Finehasi, makuhani ya Bwana, walikuwa kule. Na kwa siku Elkana alipotoa zabihu yake, alimupa Penina mke wake na wana wake wote na binti zake zote sehemu. Lakini alimupa Hana sehemu mara mbili, kwa sababu alipenda Hana, lakini Bwana alikuwa amefunga tumbo lake. 6. Mgomvi wake akamkasirisha sana na kumhuzunisha, kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo lake. Na ilikuwa kwa namna hii mwaka kwa nini? Mwaka kwa mwaka. Tuvuke shairi na waza la kenda. Basi Hana aliondoka wakati walipokwisha kula na kunywa kwa Shilo. Na Eli kuhani alikuwa akiketi juu ya kiti chake karibu na nguzo ya mlango wa hekalu la Bwana. Naye mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akaomba kwa Bwana na kulia sana na machozi. Akaahidi kwa kiapo akisema, E Bwana wa majeshi, kama kweli utaangalia huzuni ya kijakazi wako na kumkumbuka, wala hutasahau kijakazi wako, lakini utamupa kijakazi wako mtoto. Mtoto gani? Mwanamume. Basi nitamtoa kwa Bwana siku zote za maisha yake, wala wembe hautapita kwa kichwa chake. Na ilikuwa wakati alipoendelea kuomba mbele ya Bwana, Eli aliangalia kinywa chake, naye Hana alikuwa akisema moyoni mwake, midomo yake tu kutikisika, lakini sauti haikusikiwa. Basi Eli alizani ya kuwa amefanya nini? Amelewa, kwa sababu wamekula karamu ya nyuma ya zabihu. Naye Eli alimwambia, unalewa mpaka wapi? Ondoa mvinyo yako kwako. Hana akajibu akamwambia, sivyo bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, sikunywa mvinyo wala kileo cha nguvu, lakini nimemwanga roho yangu mbele ya nani? Mbele ya Bwana. Usione kijakazi wako kama binti za Beliali, kwa sababu toka wingi wa uchungu na huzuni yangu nimesema hata sasa. Amina. Kwa kweli tunapaswa kutoa nini na wanani ndio wanapaswa kufanya zabihu? Si ndio vitu viwili vile? Mkawaida na torati ya wana wa Israeli, mwaka kwa mwaka inaomba watu wapande wapi? Yerusalema, kwenda kutoa nini? Zabihu. Mnasikia hapa Elkana wanasema identite yake hatutaifuatilia, mwana wa Tohu, mwana wa nani, mwana wa nani wa kabila la Efraimu. Naye alikuwa na wanawake wangapi? Wawili. Wa kwanza Ana, wa pili Penina. Penina akapata neema ya kuwa na watoto wengi, lakini Hana tumbo lake likafanywa nini? Likafungwa. Wale njo waabudu, wale njo watoaji zabihu.
Mwaka kwa mwaka, Biblia inasema alipatia wana wake sehemu, alipatia binti zake sehemu, alipatia Penina sehemu, na alipofika kwa Hana anamupa sehemu mara ngapi? Mara mbili, kwa sababu alimpenda kuliko Penina. Tunaenda Yerusalema kutoa nini? Kutoa zabihu. Lakini Biblia inasema ilikuwa zoezi, wanakwenda kutoa zabihu, lakini katika zabihu kuna nini? Kuna kazarau, kuna magomvi ndani ya nini? Ndani ya zabihu. Biblia inasema ilifanyika mwaka kwa mwaka, donc wanatoa zabihu, wako wanatoa zabihu na wako wanakorogana. Penina yuko anaambia Hana, kenye hakafanyike nini? Kenye hakazalake. Haone kama mimi nilikuwa na watoto, haone kama. Alors bo adoration inaisha tu, wanarudia, lakini Hana ana furaha ya ibada. Biblia inasema ilifanyika siku kwa nini? Kwa siku. Siku hii kwa sababu neema ya Mungu, neema ya Mungu ni muda. Neema ya Mungu ni muda. Unaweza kudharaulika, unaweza kuchekelewa, unaweza kuonekana kuwa bure, asiye na watoto, asiye hivi, asiye hivi, na kila mtu anasema anavyowaza juu yako. Lakini ni muda unafika, Mungu anafanya nini? Mungu anakukumbuka. Kitu ambacho kilinishangaza, na hapa ndipo tunaenda kufunga somo yetu. Mungu anahitaji nini? Zabihu ni nini? Na nani anaweza kutoa zabihu? Yesu alisema muda unafika na umekuwa hata sasa, wakati sasa waabudu wa kweli watakapoabudu Baba katika roho na nini? Na kweli. Kwa sababu ninyi mnasema mtu akiabudu aende wapi? Aende Yerusalema. Na wengine wanasema juu ya nini? Juu ya mlima. Sasa muda huu hamutakuwa Yerusalema na hamutakuwa wapi? Na hamutakuwa kwa mlima. Muabudu wa kweli ataabudu katika roho na nini? Katika roho na kweli. Ndio maana katika introduction ya somo nilisema mlima inaweza kuwa ni dini yetu. Mlima inaweza kuwa ni Yerusalema. Yerusalema yako inaweza kuwa ni hii kanisa. Kweli ukikuwa mtu wa zabihu na kisomo, njo chiko wapi? Njo chiko ndani ya akili yako, hautaabudu. Muabudu wa kweli ni katika roho na nini? Na kweli. Nilijiuliza hivi, si ibada imeisha? Ibada imekwisha, kadharau kama kawaida, imekwisha kurudia kwa Hana. Hana akasema hapana. Eske nitarudi kweli na kusema mimi nilifika mbele ya Mungu? Hana akajipermettre tena kufanya nini? Kuanza ibada, kaingia mbele ya Mungu. Ibada ilishaisha kwa sababu Biblia inasema walipokwisha kula, walikuwa wamekula na kunywa, kwa sababu ibada toleo imekwisha, watu wanataka kurudi. Hana akaingia hekaluni akaanza kuabudu. Na Biblia inasema hey, hata kama macho imepofuka, alikuwa angali na alikuwa amekaa karibu na mlango wa nini? Wa hekalu. Akaona Hana ndani ya hekalu. Biblia inasema muda ulifika, Hana hakuwa tena na sauti ya kusema, kwa sababu amesema mengi, amechoka, amechokeshwa, amenyamaza. Lakini Biblia inasema roho ya Hana ilikuwa ikifanya nini? Midomo tu ndio ilikuwa inatikisika, roho ndio ilikuwa inasema na nani? Ndio ilikuwa inasema na Mungu. Unaweza kupitia vitisho, unaweza kupitia majaribu, unaweza kupitia vitu vizito katika maisha yako, hauna tena cha kusema. Na ukisema unasema, watu watafanya nini? Watasema unasema nini? Wanacheka. Nyamaza, mwanga roho yako mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Mungu anayesikia siri ya roho atajibu mahitaji yako. Eli anaambia Hana, umelewa. Juma alikunywa mpaka saa gani?
Unaona wengine wote wenyewe walikunywa kama walisharudia bia. Wewe sasa tena na ulevi yako unaileta wapi? Unaileta hekaluni. Yako ina exaggerate.
Ndio nakumbushaka watu msema kwenda nayo si ni hekalu yenyewe mnawapa.
Sio mvinyo yenyewe mnawapa. Ilifo baende nayo wapi? Baingie nayo hekaluni tu. Bo, ile nayo si kitu kingine naongezeka tena juu ya mzigo yenyewe Hana anafanya nini? Penina anaweka mzigo juu yake. Na kuhani naye tena ambaye anaweza kuwa mfariji naye anaongeza nini? Anaongeza mzigo. Hana anabakia peke sasa. Hana akaambia Eli, usinikamate sawa wanawake wa nini? Wa Beliali. Nimemwanga roho yangu mbele ya Mungu kwa sababu roho yangu ina nini? Ina huzuni. Ina huzuni. Nimechekwa, nimehayarishwa, lakini nimemwanga roho yangu mbele ya Mungu. Eli akasema, kama ni kweli ni mbele ya Mungu huko, neema ile ulikuja kuomba Mungu na ile neema uifanye nini? Uipate. Hana akasimama katika majifu, kavaa vazi lake, wakarudi kwao na mume wake. Lakini ukiendelea na mashairi haya, Biblia inasema kuanzia hapo Hana alikuwa na nini? Alikuwa na furaha. Alikuwa na furaha kwa sababu amezaa. Alikuwa na furaha kwa sababu ameisha beba mimba. Na mimba haya ibeba, lakini Biblia inasema siku ile tofauti na siku nyingine za ibada, siku ile tofauti na siku zingine za zabihu, Biblia inasema Hana alirudi akiwa na nini? Akiwa na furaha. Kama umemwanga roho yako mbele ya Mungu na umesema maneno yako mbele ya Mungu, tulia mahali ulipo, Mungu amesikia. Na siku moja Mungu atakufanya nini? Atakutendea. Nilijiswali, kwa nini ibada na ibada imekwisha?
Ile kazarau haiyaisha. Habari inaisha hakuyakuwa ibada.
Hakuya kuwa ibada. Nasikia ukiambia Penina kama ibada ilishaisha, atakwambia ibada haiyaisha. Si Penina yeye atasema ibada ya bere right, ya bere huwa.
Na baraka ya Penina ni watoto wenye anaonaka. Hana kitu cha roho.
Nina watoto wanamzunguka na wanapewa kila mtu sehemu, kila mtu sehemu, kila mtu sehemu. Atabapatie Hana mara mbili, haitakuwa fwa watoto na bamuseka na Penina. Bo nayo haiko hata kitu kwake, kwa sababu kuna kitu wanahitaji mbele ya Mungu.
Ile ndio ataikula. Umupatia naye mara mbili tu ilikuwa ni kumzuia.
Kwa mwisho ni kusema zabihu ya kweli ni tofauti na mawazo, ni tofauti na maneno, ni tofauti na dini. Zabihu ya kweli ni kumwanga roho yako mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Toeni mili yenu iwe nini? Iwe zabihu takatifu na ya kumpendeza Mungu. Zabihu ya kweli ni katika roho na nini? Na kweli. Zabihu ya kweli haiko tu Yerusalema, wapi na wapi tunaweza kufurahi. Sawa leo nileta kwa mfano tuko ndani ya utawala ambao hatujui mipango yake. Hatujajua mipango yake itakuwa namna gani, itakuwa yeye, itakuwa yeye. Kwa mfano ikue tu baseme bo sasa sie muutawala yetu hatutaki visomo visomo na vitu gani na vitu gani na vitu gani. Kama watu hawana hii condition hamuwezi kukusanya watu na vitu gani. Kwa mfano niko naeleza sawa mfano. Alors tushindwe na kujikusanya tena gisi tunafikaka hapa. Nyuma ya miaka 2 tukitafutana tutakukuta ungali. Tutakukuta ungali. Mama Anje, tutakukuta ungali. Tukute tu roho yako ingali inaabudu Mungu na ile ile msimamo na ile ile kweli uko namna gani? Uko nayo. Ninawaambia kwa kweli muonekane kuwa waabudu katika roho na kweli. Na ile inatosha mbele ya Mungu, na ile ni zabihu inatosha, na ile ndiyo Mungu anafanya nini? Ndiyo Mungu anahitaji.
Lakini ndani yako mkikaa kundi chesomo na vitu gani, si unauliza mhaya huyu visomo, hakuna kisomo ambaye iliingia ndani ya mioyo yetu na tukawaza hapa kabisa ni mwisho sawa dini la mesi. Sebeka hatukuyanja kako na sie tulizaliwaka moyo wakatuita basebeka, ikakuwa identité yetu nusome da Sebeka kwa sababu wazazi yetu walikuwa banani, lakini messe na sie tukafanya nini? Tukaianja, tukaona gisi kisomo kumbe kinaweza kuwezekana tena avec l'évangile la yenye inapiga shino kwenye tutapita na watu wote na dini zote zinafanya nini? Zinatetemeka. Lakini muda ilifika, ninawaambia huzuni ambayo tulikuwa nayo, na mimi nawaza mwayo naweza kuwa ushakuwa déçu mu maisha, hakuna déception sawa ile. Na ilitufikisha ku niveau wakati tulianza hii Mission Evangelique pour la revelation du salut, akili yetu ikatuambia wapi, visomo vinakuwa bure kabisa. Kumbe hiki saa kitaongozewa, kisiongozewa tena na mtu, Roho Mtakatifu tunjwa kwa represent, bishie na pale mara moja. Wakati document inafika kwa serikali wanasema kisomo ya roho hii tutaiweza hii. Maanake tukihitaji tunaita nani? Mnaita roho. Roho atababa majibu. Sie tuko watu ya nini? Tuko watu ya ile ilikuwa déception. Maanake tunakosa kama sasa tena chisomo. Ndio tunakosa eske kuanja tena chisomo. Tu chenye kinaitwa nini? Chisomo. Na ndio maana notre vision hiki kilikuwa tu ni kiblangiti cha kutufunika, lakini vision yetu iko ndani ya habari njema ambayo Mungu alifunua kwetu. Vitu vingine vyote ni bure, lakini habari njema ambayo Mungu alifunua kwetu ndiyo kitu nini? Ndiyo kitu msingi. Na ndio maana katika mafundisho yetu na nafasi yote tutahubiri, mkianja kuona tunaanza kushikamana na kisomo kinakuwa saa kama kinakuwa kitu kabambi kuliko nini? Kuliko habari njema. Mtuambie kwa sana mnadanganyika. Kwa sababu hii haiko njo nini? Haiko njo vision. Nani atatoa ibada? Ni yeye ambaye ametoa mwili wake kuwa zabihu. Zabihu ni gani? Ni kutii ni kuzuri kuliko nini? Kuliko kondoo za mafuta, na ile inafanyika katika roho na nini? Na kweli. Si Yerusalema, si kwa milima, si ibada ya kawaida ya Hana na Eli na watoto wa Eli na wengine na Penina imefanya nini? Imekwisha. Lakini Hana anaingia, hana tena sauti, hana tena cha kusema, lakini Mungu alimfanya nini? Mungu alimsikia. Mungu asikie mahitaji yenu na akubali zabihu yetu ya leo. Mungu ashukuriwe ambaye amemaliza vita ya Kaina, wandugu wameenda wamerudi. Mungu ashukuriwe ambaye amefariji majamaa ambazo zimeachwa. Zabihu yetu kwa neema ya Mungu ipokelewe. Ni neno la Bwana. Mungu atubariki.